Tulitumia mipira mirefu, lakini bado wenzetu wakawa wana watu wao wa kuingiza watu wengi warefu, wa defender warefu, lakini bado tukapushi kupitia pembeni, bado ikawa inashindikana.
So ukiangalia of course tumeweza kuescape kwa Tanzania Prisons, tuko na zile bado tunasema so Tanzania tuandaje enough kuweza kucontrol offense lakini challenge ambayo tulipata kama coach, hatukuweza ile combination ya mpira, so tukajaribu ile transition kidogo Tanzania Prisons wakapata ile nguvu katika jambo ambalo kama kocha furahia hatuwasaidia wachezaji kwa ile katika ile kuwa na utimu ambao unawasaidia kuweza game.
Tumetengeneza chance mbili tatu, hasa kipindi cha pili, bado hali imekuwa sio nzuri, na lakini niseme ndio hali ya mchezo. Tumekubali kwamba matokeo matatu, mwisho wa siku tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Hamna njia nyingine ya kufanya zaidi ya kurudi kwenye uwanja wa mazoezi, na kitu kikubwa ni kwamba mwalimu naye alikuwepo, mwalimu mkuu alikuwepo jukwani, ameona mapungufu ya timu yetu.
So hiyo ni kitu ambayo tunaiona kwa leo tunaendelea kubuild team because bado tuko cha ajabu sana hatuachi mikongojo kwa wachezaji kwa mechi ambayo.
Nafikiri tutajitahidi kuyarekebisha kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ili mwisho wa siku katika mechi zinazokuja tupate matokeo mazuri.